Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametengeneza ajira zaidi ya 500,000 kwenye sekta ya sanaa nchini Tanzania, ambapo mwaka 2020 jumla ya idadi ya wasanii waliosajiliwa na Baraza la Sanaa BASATA na kurasimisha kazi zao ilikuwa ni 377, ambapo miongoni mwao kulikuwa na wasanii 34 wa ufundi, 172 wa maonesho na 171 kutoka tasnia ya muziki. Baada ya Rais Samia kuingia madarakani, idadi hii imeongezeka na kufikia jumla ya wasanii waliosajiliwa kufikia 992, ambapo miongoni mwao kuna wasanii wa ufundi 169, maonesho 260 na muziki 563. Ongezeko hili ni sawa na tofauti ya jumla ya wasanii 615, ambayo ni mara mbili ya idadi ya wasanii wote waliosajiliwa na BASATA kwa mwaka 2020. Ongezeko hili la usajili na urasimishaji wa kazi za sanaa limechochewa na sababu nyingi, ikiwemo uboreshaji wa mifumo ambayo inafanya wasanii kunufaika na kazi zao, uanzishwaji wa mfuko wa sanaa na utamaduni ambao mpaka kufikia mwezi Februari 2025 umefanikiwa na kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 5.35 kwa miradi 359 ya sanaa iliyozalisha jumla ya ajira 497,213, ikiwemo miradi ya muziki 78, filamu 90, maonesho 65, ufundi 103 na lugha na fasihi 23. Hiki ndicho kinachowafanya wasanii wampende zaidi Rais Samia na serikali yake. Pamoja na hayo, sekta ya muziki imepata mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 1.3 kwa miradi 78. Sekta ya filamu imepata mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 1.33 kwa miradi 90. Sekta ya sanaa na ufundi imepata mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 1.6 kwa miradi 103 na sanaa za maonesho imepata mikopo ya shilingi milioni 59.1 kwa miradi 65. Mifumo iliyoboreshwa pia imepelekea kiasi cha mirabaha kilichogawiwa kwa wasanii waliosajiliwa COSOTA kuongezeka kutoka shilingi milioni 245 hadi shilingi milioni 687.7 kwa mwaka 2025. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene Nziku.